Niliona mtu wa bodaboda wakati ninashuka kutoka Lushoto kuelekea Tanga, kabla ya kufika kwenye kona, kuna mtu wa bodaboda akawa anapanda kule, akawa anayumba njia nzima. Baada ya kuona jinsi anavyoyumba njia nzima, ikabidi mimi mbane upande wangu. Baada ya kubana upande wangu, ule mtu wa bodaboda akaja akanyaga mafuta, akaongeza mafuta, akaja kuingia mbele ya gari yangu. Alikuwa na spidi hapo, alikuwa amelewa. Wito wangu kwa madereva bodaboda wanapokuwa barabarani, wakijua kwamba anamiliki kitu cha moto, anatakiwa kwanza awe makini. Alafu kwanza anapotembea atakiwa kwanza atembee saiti yake. Alafu cha tatu atakiwa ajue kwamba yuko barabarani, hii barabara kwamba hatumii peke yake. Na baadhi ya vijana wa bodaboda asilimia wengi kubwa mnaona wanamiliki vyombo vya moto kwa kutofuata sheria za usalama barabarani. Hasa anapokuwa barabarani hajui kama hapa ninapotembea kuna gari au kuna mtembea miguu au kuna nani. Kwa hiyo kiujumla, kilevi kwa watu wa bodaboda na washauri wakiwa wanamiliki vitu vya moto waache masuala ya vilevi. Vilevi sio vizuri.
Yo ni majira ya muda saa 10 huu tulivyokuwa tupo kwa safarini tunaelekea Tanga, na kijana mmoja hivi ametusababishia ajali hapa, yaani ametuingilia kwenye hii kona wakati tunashuka. Kwa yuko spidi sana, alikuwa yupo spidi sana, na dereva amejaribu kumkimbia lakini hataki. Alikuwa ameelekea, yani kaja kuingia kati kwa kati kwenye gari. Kwanza cha kwanza inatakiwa wazingatie sheria barabarani, uvaaji hata wa helmet, maana ameingia kwenye gari yetu hata helmet ilikuwa hana, na helmet anayo kaiweka mbele, hajavaa. Kwa hiyo ni kupuuza hizi vitu vilivyokuwa, yani hizi sheria za barabarani wamezipuuza, hazingatii sheria. Angalau ingekuwa amevaa hata helmet ingemsaidia sana.
Na washauri bodaboda wenzangu, madereva wenzangu, tuwe makini barabarani, tuvae vifaa ipasavyo kama za kazi, kama helmeti, ndo kama hivyo bosi wangu. Kweli ndo kama hivyo, chombo cha moto kama alikuwa kama hivyo ndugu yangu, kwa kweli sina uruhusi kuendesha chombo cha moto ukiwa umelewa, itakuwa sio vizuri, maana ni hatarishi kwa maisha yako.